Yes. Woza woza, jambo Kenya, jambo nchi mzima, jambo dunia. Yeah, this is Davis Tafari from the People's Co Podcast. The People's Podcast. Na kama mnavyojua, this is the only podcast yenye tunaongelea kuhusu the real issues that are affecting our people, politics and the politics, siasa mzuri. And this is the only podcast that we do not talk about who has a lot of money than who, who is the girlfriend of who or who is the boyfriend of who, who slept with who yesterday. But only we talk about the real issues and issues that the people should know about. Na leo maboys mtaani wamekuwa wakiuliza, "Tafari, is it Singapore or Singapore?" You know, there's this man known as the president of Kenya, known as William Samoei Ruto. Na jina ingine watu wanampeanga inaitwanga Kasongo. Na Kasongo amekuwa akituambia anatupeleka Singapore from bottom up. Right now it is Singapore and it is very hilarious. Na mtaani wasee wamekuwa wakiuliza, "Tafari, is it Singapore or Singapore?" So today tujiulize na tuji challenge, tujiulize, is it Singapore or Singapore, ama tunauzwa tu, tunabebwa mafala? So my question is, is it Singapore or Singapore? Can it be tunapelekwa Singapore? And just recently tumeona Treasury CS John Mbadi, Tumbocrat, akisema they cannot support free education. Free education is not sustainable. Is it Singapore or Singapore? Tutafikaje Singapore? Na tukiangalia kuhusu housing, huko Mukuru inapeanwa kulingana who is shouting two term the loudest. Is it Singapore or Singapore? Mtaani tunajiuliza, is it another conman game? Kwa sababu ukiangalia hata vile CBC iko imechanganya sana walalahoi huku mtaani, watu wa tabaka la chini, sisi wenye tunaishi huku mtaani, wazazi wetu wamechanganywa sana. Wanauliza, is it Singapore na CBC yenyewe haiwork? Na tunapelekwaje Singapore na we still have drug lords? Tuko na drug lords wenye bado wako kwa cabinet, wana hold major position kama cabinet secretaries. Is it Singapore or Singapore? Is it Singapore ama Singapore kama bado mwenye aliua Albert Ojwang bado ako kwa kiti, bado ana hold position yake na ana make major decisions? So is it Singapore or Singapore? You know, mtaani tumekuwa tukiulizwa, unajua time ya campaign tunakuanga tunapakwa mafuta, unaambiwa, "I'll make sure umetoka from your bed sitter to three bedroom if you elect me. I'll make sure you have 6000. I'll make sure." Right now tunakuwa tunaonyeshwa tunafaa tupelekwe Singapore. So tunajiuliza ni Singapore ama Singapore? Kwa sababu last time ilikuwa ni serikali ya mama mboga, lakini tukaona kumbe serikali ilikuwa ya kina mama mboga, mama wenye wanamiliki mashamba ya mboga, akina Waiguru, akina na many of them. Na tunauliza, is it Singapore or Singapore? Senye ukiangalia the rate of unemployment bado ina skyrocket. So na ukiangalia Singapore vile iko, Singapore by the way, ukiangalia infrastructure, ukiangalia basic need kama housing, kama education, kama healthcare, zimekuwa made is a social democrat country, by the way. Ni country yenye at least some things zina work towards the interest of the people. Na tunakuwa tunauziwa hiyo illusion ya tunapelekwa Singapore, na tunaulizwa tusiende to end up tuko Singapore. Singapore ni mahali tutakuwa na A tyrant president mwenye anaongelea kuhusu "If you elect me, the next 10 years, the next 15 years, the next 20 years." Hii inatuonyesha this man anatupeleka Singapore, mahali ata control, ata change constitution, mahali ata rule more than the years zenye amekuwa meant to rule. So is it Singapore or Singapore? So ukiangalia the parliament, I think it is the 13th parliament, imekuwa bought yote. Mpaka last time juzi wamekuwa wanaimba two term, two term. The most important body of our government, wenye wana legislate, the legislatures, wanaimba two term, two term. So najiuliza, is it Singapore or Singapore? Kwa sababu wenye tuliwa elect watu wataenda hapo kutu represent, kumbe wameenda kurepresent tumbo zao, wanasahau kazi imewapeleka huko. So is it Singapore or Singapore? Mali kesi bado ya Boniface Kariuki haija go through, na tuliona live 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 akuwa shot. So tunajiuliza, is it Singapore or Singapore ama Jingapo? Kuna wengine wanajiita Jingapo. Naona msee hapa ananitext anasema Tafari ni Jingapo. So umejua tunajenga nchi ya watu wajanja, sio watu bongolala. Na sisi kama watu wajanja lazima tujiuliza, is it Singapore or Singapore? Mahali the only thing tunaambiwa ati tumetengeneza stadium na wananchi wanalala njaa. So every now and then tukiuziwa hii narrative lazima tuweze kujiuliza na tusikue bongolala tena, tujiulize, huyu mtu alituambia anatengeneza serikali ya mama mboga, kumbe ikakuwa ya mama wenye mashamba ya mboga. Anatupeleka Singapore ama anatupeleka Singapore? Na right now hakuna mtu akutubembeleza. Kitambo kulikuwa na someone who could come out as our leader, alafu baadaye aenda cut deals na wao. But right now ni sisi wenyewe kujiuliza, tutakubali kupelekwa Singapore ama Singapore ama Singapore the way they call it, ama tutaamua kujenga system mpya, kubadilisha mfumo mpya, na ni mfumo ya socialist system. So here in Kenya, sahi tuko semifinal Uganda, we are watching it very closely. Pia wanaambiwa protecting the gains. Sijui ni ya Singapore ama Singapore, kwa sababu Uganda pia wameteseka sana, na wameteseka tu kama sisi. Si unaangalia barabara hivi imetengenezwa, unasema si tuko na development, kumbe barabara ni ya kusafirisha mines. Unaangalia reli imetengenezwa hivi, unasema tuko na reli, tuko na SGR, kumbe SGR ni ya kusafirisha maybe drugs ama maybe their own, to benefit anyhow na benefit hao wenyewe. So lazima tutengeneze serikali yenye itakuwa it is controlled by us, it is owned by us, it is able to listen to the interests of the people and to listen to the voice of the people. Na lazima tukae rada, tusiingizwe Singapore, tusiingizwe Singapore, mahali tutakuwa tunalia, tunauliwa, hakuna kitu tunafanyika, judiciary imenunuliwa. Nasikia tu mtu atakuja hapo, "Veli, veli, you know I'm veli, I'm veli," but nothing anafanya. Wananunuliwa, tunaona legislator wamenunuliwa. So the only solution ni sisi wenyewe tukue watu wajanja, sio bongolala. Na lazima tujiulize, tunapelekwa Singapore ama tunapelekwa Singapore ama tunapelekwa wapi? Na pia lazima tukae rada na hao wengine, the bandwagon ya the same coin but different side, wenye wataongea waseme tuko na nyinyi, Tuko na nyinyi, lakini tuko sure wakichukua serikali hawatawahi funga all the corrupt leaders. Watawapea bado ma cabinet secretary, watawapea bado big roles in their government. So we must make sure we are building our own government. Now which government is that? Is the government that prioritizes the interests of the people. Na ni a socialist government, ni government ya masocialisti, government yenye tuta make sure sisi wenyewe tuna control minds zetu. Sisi wenyewe tunasema Singapore tunajenga kivyetu. Hatujenge hata Singapore. Singapore ni kivyao, hiyo ni ya huko. Tunajenga saa Kenya yetu, nchi yetu. Kuna watu wasemanga Kenya itajengwa na sisi wenyewe. Kenya itajengwa na sisi vijana, Kenya itajengwa na sisi wa mama, wa baba, wazee, watoto, na kila mtu atajenga Kenya. Na hakuna mtu atashuka huko juu anguke hivi kama mana akuje kutuokoa. Ni sisi wenyewe to make sure tunajua tuna abolish system, tuna create another new system. Tuna abolish system ya ubepari, ya uimla, ya ukoloni mambo leo, na tunaweka system mpya. Na ni system gani? System ya socialist system. Na hii ni system yenye ina prioritize maisha ya watu ya kwanza, ku make sure healthcare inapatikana mtaani. Sio ati unashtuka ati lazima uende private hospital ndio upate matibabu. We want a working hospital, a public hospital ikuwe funded. Sometimes tunashtuka tunapelekwa Singapore mali bado tutakuwa tunaona Kenyatta Hospital mali ni public hospital iko na private wing, mpaka tunajiuliza aje. So is it Singapore ama Singapoor? Mahali the poor wanashindwa kusurvive. Wamekuwa wakisurvive for the longest time. So moving forward, the power must be back in our hands, in our hands, the people. And we must be clear hapa. Ama tujiulize maswali mengi. Na lazima tu make sure tuko correct na ni path gani tunataka kuchagua. Is it kwenda Singapore ama kujenga nchi yetu? Kwa sababu hii nchi yetu peke yake tubakisha months ya ku make sure tumechagua wale wenye watatuserve. Na sometimes na wonder sana tuki bakisha tu ati ni only two horses. Nashangaa horses wa gani? We have people, competent, competent people here in Kenya who can take over presidency, who can take over any position in government na ku make sure wame control Kenya kulingana na interest ya wananchi. Sometimes watu wanauliza ati kujeni na agenda, kujeni na manifesto, kujeni na ideas, kujeni na plan. Watu wako na plan. Watu wenyewe wako na plan. Na kuna professionals, kuna watu watachukua hii nchi. Tusiingizwe Singapore kwa sababu ya saa hii tuna kwa divided into tribal lines na kuonyeshwa sisi ni wa hii term na sisi ni wa hii term. Si tunasema the only term tutaelewana nayo ni the terms zinaingiana na terms za wananchi. Two term ikakuwa ni two term yenye inaingiana na interest ya ma drug lords na warlords na few elite class, hatakubaliana nayo. Two term is never two term. Hii one term tunaongelelea ikakuwa ni one term ya ku preserve the hegemony ya hii class yenye imekuwa ya kutunyanyasa, ya kutuumiza. Bado tutaendelea kuwage a war, a very righteous war. Na ni a war ya ku make sure tumetoa watu kwa ujinga ya kufikiria lazima tukontroliwe na mtu ambaye anaweza tunyanyasa, anaweza tuua na aendelee kutuongoza. Rex Masai alikufa tu hivyo bure. Denzel, Eric Shieni, Albert Ojwang, wengi, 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 wengi wamekufa. 207 Watu wengi sana walikufa. So we cannot try and make that mistake again. We must make sure tunajiuliza, tunaenda Singapore, tunaenda Singapore, ama tunaenda huko mahali wanataka tuende, ama sisi wenyewe tutajenga nchi yetu. Kenya itajengwa na sisi wenyewe. Kenya itajengwa na wamama, Kenya itajengwa na wababa, Kenya itajengwa na watoto, Kenya itajengwa na sisi wenyewe. Na let's meet at the next episode, mahali tutakuwa tunaongelelea kuhusu what's the next step Kenya. Do we have a party or do we need a party or do we need individuals to make sure that how wamechukua nchi, are individuals ready enough to take over the country, ama we need a party? So is party very important in our country right now? So tuuliza na which party are we talking about? See you in the next episode. People's Podcast. Peace.